Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narudia tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wetu wa Singida, Sheikh Isa bin Sheikh Nassor bin Isa, Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ya Igunga Sheikh Hassan, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya ya Iramba, Mheshimiwa makatibu wa wilaya ikiwemo katibu wa wilaya ya Igunga aliyeambatana na sheikh wetu wa wilaya, viongozi, maimamu, walimu wa madrasa, wazee wangu pamoja na wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema sheikh wa mkoa, kiitifaki yeye alikuwa ameshafunga mjadala, manake yeye ndiye mgeni rasmi wa maulidi haya. Labda ile tu kwa sababu tumetoka Shinyanga, akaona tusiondoke bila kusema chochote. Kilomita 196 kutoka hapa mpaka Shinyanga, au sio? Ila wanasema la yujadu makanu baida, huwa hakuna eneo la mbali. Yujadu amakinu la narghabu bidhihabi ilaiha, isipokuwa tu huwa kuna maeneo tusiyotaka wenyewe kuyatembelea. Kwenye eneo nalolitaka hakuna umbali. Nasema la yujadu ahadun mashghul, hakuna mtu aliye bize isipokuwa tu ni kipaumbele, au sio? Yaani ukiona kama vile mtu anakwambia niache niko bize, ana kipaumbele kingine, si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo hata maeneo kwa sisi wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tuko Iramba, mimi hapa Shelui, kilomita 196. Juzi tulikuwa kwenye maulidi ya shekhe wa mkoa Singida. Wiki ijayo tarehe 20 tunategemea kwenda Manyoni. Sisi hakuna sehemu ya mbali, kwa sababu kote tunataka kufika kwa ajili ya Mtume. Na maulidi, nilisema kwenye maulidi ya shekhe wetu wa mkoa juzi Singida, mbali na zile thawabu tunazozipata, lakini pia kuna mambo makubwa mawili ambayo ni faida kubwa sana. Sheikh Hassan Dahi na uongozi wa wilaya Igunga tumefahamiana na kutambuana kwa sababu ya maulidi. Tunajuana, yani leo tukikutana tunajuana. Tumejuana kwa sababu ya kukutana kwenye maulidi. La kwanza. La pili, tunakula pamoja. Sheikh wangu, nikumbushe jina lako.
Athumani Hasani Matoto.
Athumani Hasani Matoto. Tumekula kwake pale nyumbani kwake huyu. Sidhani kama ingetokea mimi kula kwake kama sio maulidi.
Ndivyo ilivyo. Uongo Sheikh? Tunakutanaje sasa? Maana hatujuani Sheikh. Tumejuana kupitia maulidi. Leo watu hatuli pamoja kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha nasu afshu salam wa at'imu ta'am. Enyi watu, toleaneni salamu, peaneni chakula. Mialiko ya chakula leo ipo. Zamani wazee wetu walikuwa na utamaduni, barabara zilikuwa mbovu. Mimi mara ya kwanza kusafiri barabara hii ilikuwa mwaka 2000. Unaondoka Shinyanga asubuhi, chakula cha mchana Singida, unaenda kulala Dodoma saa 4 usiku. Kwenye ulimwengu wangu pia. Unatoka Dar es Salaam asubuhi, mabasi yanalala Singida saa 6 hivi. Kuna watu pale Shinyanga walikuwa wanatoka Mwanza, chakula cha mchana wanakula Ilula, ile dunia ya zamani. Usafiri, miundombinu mibovu, magari yamejaa, watu wamebanana, ukitoa mguu hauna pa kurudisha. Wazee wetu walitembeleana. Alice Sport ilikuwa inatoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri, saa 11:30 iko Shinyanga, au sio? Kwenye dunia ya leo watu wana simu, kifurushi kinaisha na madakika yake na meseji zake, kakosa wa kumpigia simu, kakosa wa kumwandikia meseji.
Inna lillahi
Kwa hiyo sie tunakuja kwenye maulidi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Mtume
sallallahu alaihi wasallam.
anatuunganisha. Sheruhi anapita tu hapa, ila ni Mtume ndio kalileta hapa. Hatukuja kufanya biashara, hatukuja kuleta posa ya uchumba, tumekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu azidishe mapenzi na mahaba baina yetu.
Allahumma amin.
Tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Tukipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuna ahadi ya kufufuliwa na kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mawaidha aliyotoa Sheikh Hassan, Sheikh wetu wa wilaya ya Igunga, mimi binafsi huwa na wanasema na nini kumwadmire, yani akiongea. Juzi tulikuwa tuna maulidi yetu pale Shinyanga, nilikuwa nimemwalika, kama angekuja yeye ndo angekuwa mzungumzaji wa ile maulidi. Yeye akizungumza mimi huwa napata naburudika, yani barabara kabisa. Sasa akishazungumza mimi napata shida tena ya kuja kupanda kuzungumza pale alipozungumza, labda nipite pite tu, kwa sababu hata kuweka taarifa kwenye maelezo yake pia tabu. Sawa. Sheikh wangu wa mkoa juzi tulipokuwa kwenye hauli ya Sheikh Uwesu, na ndicho alichokuwa amemalizia hapa. Nianzie hapo. Watu wamelala. Kuna mtu anaitwa Qais ibn Mulawwah. Hilo ni jina lake halisi, lakini maarufu sana anaitwa Majnun Leila. Yaani ameitwa Majnun Leila, yani ni mwenda wazimu aliyechizika kwa mapenzi ya mwanamke anayeitwa Laila. Akiwa kwenye kuhangaika kumtafuta Laila, akawapita Waislamu na yeye ni Muislamu, wanasali, hakuwaona, kaenda karudi. Sasa akawakuta wamemaliza kusali, wanamuona shakhsia yake, ile appearance yake ni Muislamu kabisa huyu. Sasa jamaa akamuuliza, anasema atamuru bina wa nahnu nusalli wala tusalli ma'ana. Wewe ni Muislamu kabisa kama sisi, unapita hapa unatuona tunasali alafu hata hudi kusali pamoja na sisi. Majnun Laila akawaambia, akamwambia wallahi ma raaitu, sema ndugu zangu, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wakati napita hapa sikuwaona kama mnasali, sikuwaona kama mnasali. Wallahi law kuntum tuhibbuna Laila law kuntum tuhibbuna Allah kama uhibbu Laila ma raaitumuni. Anasema wallahi na hapa Kama mngekuwa mnampenda Mwenyezi Mungu kama mimi ninavyompenda Leila, msingeniona. Maana mimi sikuwaona kwa sababu akilini alikuwa Leila. Natembea sioni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la ta'mal nini al-absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Kisichoona sio macho, kisichoona ni akili. Akili inaposhughulika na kitu kingine huoni, husikii. Kwa akili yangu sasa hivi imeshughulika na mapenzi ya Leila, sikuwaona kama mnasali. Ajabu sasa, kama mngekuwa mnampenda nyinyi Mwenyezi Mungu, mngenionaje na nyinyi mlikuwa mnasali? Kama mngempenda Mwenyezi Mungu kama mimi ninavyompenda Leila, sioni, sisikii. Inna ba'dha al-hubbi yu'mi wa yusam. Baadhi ya mapenzi hutia upofu, baadhi ya mapenzi hutia. Wameimba mwenye kuimba, mwenye mapenzi haoni ingawa macho. Nyie mnawezaje kumuona mtu anayepita barabarani wakati mnasali? Mnawezaje kusikia sauti za pembeni mkiwa ndani ya sala? Hivi mnampenda Mwenyezi Mungu? Ndio tuanzie hapo. Sheikh wa wilaya amezungumza maneno mazito kwamba 2% leo ndio ipo kwenye mioyo ya Waislamu wanapenda dini, 98 wanapenda mipira, Yanga na Simba. Wanatoka watu hapa siku ya Simba Day, wamekwenda kukaa kwenye uwanja wa Taifa kuanzia saa 2 asubuhi, jua lao mvua yao, lakini kwa Mtume huwaoni.
Inna lillahi.
Vyama vya siasa vimechukua nafasi kama ulivyosema Sheikh, kwamba hayuko tayari mtu katibu wake wa chama asemwe vibaya, na hiyo vita haina wa kuiamua katibu wa chama, lakini anacheka kama ulivyosema, anasemwa kiongozi wa dini. Leo sio tu kusema kiongozi wa dini, wako watu wanamchora vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Muislamu wala hahisi tatizo kwenye moyo wake, lakini hata aseme mwenyekiti wake wa chama yuko tayari kwa chama, yuko tayari kufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuambia shekhe wetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kipaumbele chetu cha kwanza katika mioyo yetu. Yaani nafasi ya mtume iwe zaidi ya nafasi ya baba yako mzazi. Nafasi ya mtume iwe zaidi ya mwanao. Nafasi ya mtume iwe zaidi ya mama. Nafasi ya mtume kwenye moyo wako iwe zaidi ya unavyojipenda mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyote unavyoviona wewe, laula Muhammadu ma khuliqat dunia, kama si Muhammad hii dunia haipo. Kama si Muhammad dunia haipo. Adamu aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama si huyo Muhammad wewe nisingekuumba. Kama si Muhammad hakuna Yanga, kama si Muhammad hakuna Simba, hakuna CCM, hakuna Chadema. Muhammad yeye ndio sababu ya uwepo wetu. Yeye Muhammad. Kwa hiyo tunapomkusanyikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Naomba nimzungumzie mambo matatu kwa sababu muda wenyewe ushaenda. Ni rahma, Sheikh amepita humo. Rahmatan lil alamin ni rehma kwa viumbe vyote, viumbe unavyovijua, wanadamu, wanyama, miti, viumbe hai na visivyokuwa hai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mwanaharakati namba moja aliyepigania utu na ubinadamu na haki za binadamu.
bila kuwa na nini na maslahi juu ya kile anachokipigania. Yaani ukisikia leo wakina Malcolm X, wakina Martin Luther King, wakina Nelson Mandela, wakina Mwalimu Nyerere walipinga ubaguzi kwa sababu wao walikuwa ni sehemu ya kubaguliwa. Si unanielewa? Na wakawa wanufaika kwa kile walichokipigania. Mtume alipopinga ubaguzi walikuwa wanabaguliwa weusi, yeye ni Mwarabu. Si unanielewa? Yaani Mtume hakuwa anabaguliwa kwa sababu yeye amezaliwa min ashrafi nasab, katoka kwenye familia bora, kwenye ukoo bora, kwenye kabila bora. Waliokuwa wanabaguliwa ni hawa waliokuwa watumwa wa weusi, wakina Bilal ibn Rabah, wakina Ammar ibn Yasir, watu mafakiri. Yeye hakuwa sehemu ya kubaguliwa, lakini ndiye aliyekuwa anapigania maslahi ya hawa wanyonge bila kuwa na bila nini kuwa na mnufaika. Yes. Na la kwanza hakutaka kwanza kuwafungua minyororo mikononi ya utumwa. Kwanza alitaka kuziweka huru akili zao, kwanza wajitambue, kama kauli ya Mufti ilivyo. Yaani jitambue wewe mweusi kwamba umezaliwa huru kwanza. Wewe ni kiumbe uliyezaliwa huru sawa na huyu bosi wako. Maanake unaweza ukapata tabu kumpigania mtu kumtoa kwenye minyororo ya utumwa kama akili yake haijawa huru, anakuona wewe ndio adui. Yuko nafikiri Kenneth Kaunda, sijui nani alisema kwamba tunapopambana na watu wanaokuja kutunyonya Afrika, mkono mmoja unapambana na hawa, lakini mkono mwingine unawazuia Waafrika wenzio. Yaani wakati wao wanapambana na huyu mnyonyaji, lakini kuna wanafiki wengine katika hawa hawa Waafrika wenzio wako upande wa huyo mnyonyaji. Kwa nini? Kwa sababu akili zao hazijawa huru. Kwa Mtume aliwa kwanza kuwafungua wajione wao ni binadamu huru wenye uhuru kamili, wamezaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah hajakubali binadamu amilikiwe kama bidhaa na binadamu mwingine. Waarabu wanamuona Bilal ibn Rabah. Mtume swalla salam leo masahaba wa Mtume ni wengi zaidi ya 200,000, au sio? Kwa sababu wakati anakwenda Fathu Maka alikuwa na karibu masahaba 120,000. Ile siku anakwenda Fathu Maka. Tukiulizana hapa majina ya masahaba wangapi mnawajua? Na wako wengine ndio wakubwa kabisa. Utaanzia wale tuliowazoea kwenye hutuba za Ijumaa, Abubakari, Umari, Uthmani na Ali. Baada ya hapo yuko, yani hiyo ni 20% tu labda Waislamu ndio wanawajua hao. Lakini Bilali ni takriban 80% ya Waislamu. Maanake hata wale waliorithi kazi yake wamepewa jina lake. Bilal ibn Rabah alikuwa mweusi shekhe. Lakini Waarabu wanamuona Mtume, unaweza ukadhani ni kazi ndogo kama tunavyowadharau leo mabilali misikitini. Unawaona pale Mtume sana sana anamkabidhi kazi ya kuadhini. Wako Waarabu wanasema alam yajid Muhammadun ghaira hadha alghurabi alaswad liwadhi, hivi huyu Muhammadi amekosa mwadhini mwingine tofauti na huyu kunguru mweusi ili aadhini? Qur'ani inashuka, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tumewaumbeni ninyi watu kutokana na Adamu na Hawa, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawafanya kuwa ni makabila na mataifa mbalimbali, litaarafu. Neema ya Uislamu shekhe, kwamba tuko makabila tofauti hapa hapa tulipo, makabila tofauti, litaarafu, ili mtambuane na kutambua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sheikh amezungumzia ukubwa wa Mwenyezi Mungu kupitia ishara zake, kwamba tofauti ya lugha zetu na rangi zetu ni miongoni mwa ishara za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anatwanga Kinyeramba, anatwanga Kinyaturu, yuko Mchina hapa leo. Moja katika ukubwa wa dini yetu ya Kiislamu ni huo.
Unakwenda China wewe unasali sala ya Isha, unaweza ukawasalisha Wachina, hujui Kichina na wao hawajui Kiswahili kwa sababu tumeunganishwa na lugha moja. Anakuja Mchina hapa hajui Kinyiramba, Sheikh. Umeelewa? Lakini anaweza akasali salatu isha ya hapa Ushelui bila shida, kwa sababu tumeunganishwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Kwa hiyo jitambueni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam nimekwambia ndio anayepinga ubaguzi kwa kweli, ubaguzi wa haki. Utashangaa pale Muislamu anaponyanyuka kuzungumzia kwamba hatuwezi sisi kusalishwa na imamu asiyekuwa Mnyiramba. Wewe ni Muislamu unayejitambua. Lakini ndio matatizo tulionayo sisi. Ukiwa kule Shinyanga anakwambia amezidi, kila msikiti mmoja, kila msikiti mmoja. Wanataka na Wanyamwezi. Unajitambua? Hizi fikra zako sawa na fikra za hao waliomuona Bilali kunguru mweusi kustahiki kuadhini mbele ya Waarabu. Ndio yote ni ugonjwa ulioenea kila mahala, watu wanajitazama na wanajihalalisha. Ajabu Rahmani, Nyerere aongoze kupinga ubaguzi wa ukabila, wewe Muislamu ukubatie?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ndio nimemwona mimi mtu mmoja pale Mwanza kwenye vurugu nilizosema wewe Sheikh Kabeke anapigania kurejesha mali ya BAKWATA, anasimama wallahi alazim, mtu anasema sasa asituone sisi watu wa Mwanza. Unamtazama yeye mwenyewe anayemsema huyo Sheikh Kabeke, unamtazama wewe, unawezaje kuwa na uhalali wa Mwanza kuliko huyu? Waislamu wamefilisika kwa kiwango hicho ambacho tumeambiwa inna akramakum atqakum, kwamba mbora wenu sio kabila la hapo hapo. Wafuasi wa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigania hizo haki za binadamu, si ndivyo bwana? Kabla ya mwingine yoyote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake wamepigania haki za wanyama. Yaani wanyama walikuwa wanakwenda mbele ya Mtume, wanatoa manunguniko yao na masikitiko yao mbele ya Mtume, Mtume akisimama kama mtetezi wa wanyama. Yaani leo anasema alladhina yuallimuna huquqa al-insani al-yawm, wale ambao ndio wanajifanya wako mstari wa mbele kutufundisha haki za binadamu, allamnahum huquqa al-hayawani, sisi tuliwafundisha haki za wanyama miaka 1400 iliyopita. Ndio leo wanasimama watu, hili ni jambo liko kinyume na haki za binadamu, ushoga. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasema lau atharat baghlatun fil Iraqi, ikitokea nyumbu amevunjika mguu kutokana na barabara mbovu zile zenye mashimo za wapi, za Iraki, Allah subhanahu wa ta'ala ataniuliza siku ya Kiyama, lima lam tuslih laha tariqi ya Umar, kwa nini kama kiongozi wa Waislamu hukutengeneza barabara na njia nzuri za kupita wanyama mpaka wanyama wakavunja miguu? Uislamu uliangalia haki za wanyama miaka 1400 wazungu wakiwa katika ushamba na ujahili. Leo tunataka kutufundisha haki za binadamu, haki za binadamu za mwanaume na mwanaume kuoana,
Inna lillahi wa inna ilaihi.
na kwamba ukisimama wewe Mwafrika leo ukisema habari ya ushoga, ndoa za jinsia moja leo hapa marufuku, wanakufungia misaada. Na baadhi ya nchi zetu zimekosa kuwa na ujasiri wa kukemea hadharani au kutunga sheria kwa sababu wanaogopa watanyimwa misaada. Misaada gani ya kudhalilisha utu wa mwanadamu? Ndio lazima tuseme Mtume sallallahu alaihi wasallam, sheikh wangu wa wilaya aliwahi kuzungumza siku moja tu kwenye Maulidi kwa Rugero, maanake yeye ni mwanaharakati wa mazingira. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qamat as-saa, idha kana ahadukum, idha kana fi yadi ahadukum, nini nasema, fasilatun, kama mmoja wenu ana mche mkononi mwake na kiama kinasimama, kiama kinataka kusimama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uweke mche huo kwenye ardhi. Umeelewa? Uweke mche huo kwenye ardhi. Hapa kuna maana mbili.
Kwenye maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, in qamati saa au idha qamati saa wa fi yadi ahadikum fasila falyaghrisha. Mtume anasema unaona kwamba kiama sasa kinasimama wakati wowote na mkononi umeshika mche. Mtume anasema una uwezo wa kupanda ule mche uweke kwenye ardhi, na unajua ni kiama kimesimama. Hapa kuna maana hizi. Maana ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kufanya wema kwa wengine hata kama wewe hutokuwa mnufaika wa wema huo, kwa sababu utakapopanda huu mmea, maana yake wewe inatokea kinasimama, utakula lini matunda yake? Shekhe, miongoni mwa sababu zilizolifanya baraza kudumaa ili la BAKWATA ni kuwepo viongozi ambao wao hawakuwa tayari kufanya maendeleo, hata kujenga ofisi, kwa kuamini kesho hatakuwepo, watakuja kukaa kwenye ofisi nzuri wengine. Sawa, sio sawa? Yaani wako watu, mimi nasema shekhe, umesema kwa ukali shekhe mpaka nimeogopa leo. Wallahi lazim. Kwa nini? Kwa sababu kila aliyekuwa anakaa kwenye nafasi ya baraza, mtanisamehe, kila aliyekuwa anakaa kwenye nafasi ya baraza ni kipiga wala hawazi maendeleo. Viwanja vinauzwa, nyumba za watu zina mikataba isiyopita mpaka miaka 50 kwa kodi 30,000. Yaani ni nyumba iko mjini, nyumba nzima, sio chumba. Maana chumba si ingekuwa ni kodi shilingi 30,000, nyumba nzima inapangishwa kwa shilingi 30,000 kwa miaka 50. Ndiyo baraza limedumaa, limekosa wafuasi na kuonekana kama vile kipindi cha nyuma ilikuwa mtu akipita na jezi ya chama fulani watu wanamzomea, sivyo? Ndivyo ilivyokuwa viongozi wa BAKWATA leo wanaonekana kama watu wasiojielewa, watu wasiojitambua, kwa makosa ya watu wachache ambao wamevikalia vile vitu kwa matumbo yao bila kuwaza maendeleo ya umma, wametengeneza ubinafsi. Tabu unayoipata hapa Sheikh, mimi nakuelewa. Watu wanajiuzia viwanja vya baraza kiujanja ujanja kwa kufoji saini. Umeelewa sio? Hiyo maana yangu ya kwanza. Maana ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kwamba yeye ni mwanaharakati wa mazingira. Leo dunia iko kwenye changamoto kubwa ambayo wanasema ni climate change. Sio? Climate change. Climate change maana yake ni mabadiliko ya tabia nchi yanayosababishwa na uharibifu wa mazingira. Ongezeko la joto, wanasema global warming. Kwamba kuongezeka kwa joto duniani kunasababisha athari. Kwanza mabadiliko ya tabia nchi. Tumeelewa? Kama hivi leo tuko kwenye kitisho, kwenye tisho la El Nino. Si ndio bwana? Yako maeneo ambayo ni visiwa vikapotea kwa sababu kuongezeka kwa joto kunasababisha barafu kwenye bahari kuyeyuka. Baadhi ya ongezeko ni bahari inaongezeka maji, visiwa vitatoweka. Sisi Tanzania ile theluji kwenye mlima wa Kilimanjaro nadhani mpaka 2020 na ngapi si huko, hakutokuwa na theluji kwa sababu ya ongezeko. Yako maeneo ambayo kulikuwa hakuna mbu kama Singida, kulikuwa hakuna mbu kwa sababu ya baridi. Makete ilikuwa ni zero malaria, hakuna malaria kwa sababu hakuna mbu anaishi. Baadaye mbu ataishi kwa sababu maeneo hayo yenye baridi yatakuwa na hali ya joto. Ongezeko la joto duniani pia linasababishwa na uharibifu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu swala la upandaji wa miti ambalo na lenyewe, si ndio bwana, limesababisha ukataji miti holela unasababisha hilo uharibifu wa mazingira. Ndio nimesema kwa kisiasa, iwe iwazo, panda mti. Ndio shehe ananikumbusha kwamba hata kama kiama kinasimama, piga ua, mvua inyeshe, panda. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyanja zote naye alikuwa ni mwanaharakati wa mazingira. Nimesema haya tu shekhe kwa leo. Kwa leo na kutokana na hali na mazingira, shekhe wangu alishanitangulia, akishatangulia mimi napata shida. Sawa. Aha, shekhe anasema yeah. Sawa, shekhe anasema yeye mgeni rasmi, mimi nilikuwa mgeni maalum. Lakini kesho kuna maulidi ya wilaya ya Igunga, sio? Na oha wake wenyewe wanaokwenda ni hao. Nasema hivi, kwanza tuwe na ule ushirikiano. Yaani unajua maulidi shekhe zimetuunganisha kama nilivyosema.
Leo sisi hakuna maeneo. Yaani unaona leo kulikuwa kuna maulidi tatu na zote tulikuwa tunatakiwa tuwepo. Kuna Mwanza kuna maulidi ya ni katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Mwanza Sheikh Masasi ana maulidi yake pale madrasa Tuhafsi leo. Kahama kuna madrasa pale kwa Sheikh Mudirika Tajmi Abdul Muhsin Kitu. Sisi tukasema tutakuja hii. Naeleweka si? Tutakuja hii ya hapa ya Shelui. Tarehe 20 kuna maulidi ya wilaya ya Manyoni. Tarehe 20 hiyo hiyo kwetu kule Shinyanga kuna maulidi ya mkoa wa Simiyu inafanyika Maswa. Sisi tumeamua tutakwenda Manyoni. Kwa nini? Kwa sababu ni maeneo mapya na sisi tunataka kupitia hizi maulidi tuungane. Likilia Mwanza, limelia Shinyanga, limelia Singida, limelia Tabora. Likilia Singida, limelia Tabora, limelia Shinyanga, limelia Mwanza. Sio kwamba tunakuja kwa sababu nyingine yoyote. Sheikh wangu si nafahamika uzuri kwamba tutengeneze sisi channel yetu, umoja wetu uwe imara, uwe madhubuti, kwamba tukizungumzia mikoa ambayo tunasema imara kwenye masuala ya Mtume, tunajiona sisi wote, likilia Singida tunalia wote, tukicheka Shinyanga mnacheka wote. Ndio maana ya kuacha yale maeneo ambayo tushazoea, tunaanza kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo Sheikh, baada ya kutukaribisha maulidi ya mkoa, sasa ndio umetufungulia njia ya mkoa. Kwa Tabora tulikuwa tushamaliza, Sheikh anajua. Maulidi ya wilaya mwaka jana Igunga tulikuwa wote na mvua ikatunyeshea ya baraka pale. Kwa Sheikh Shabani kule Ndembezi ilishakwenda. Umeelewa? Tunakwenda kila maeneo kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi mkisikia kwamba leo kuna jambo, kama ni Tabora, kama ni Shinyanga, ni wakati. Zamani ilikuwa maulidi ziko hivyo. Hapa katikati kama zikapotea potea, mawahabi wakaanza kupiga tano, kujipongeza. Yaani maana yake kuna majitu yalikuwa pia yanapiga dufu, yaliposikia yale maneno kwamba maulidi sio yote sio chochote, wakahama. Ndivyo ilivyo. Shehe, kuna mashehe maanswari leo. Uelewa? Lakini ndio wamepiga dufu. Alafu eti kuna kamoja tumesoma nako kalikuwa kanaimba, tunakaita kanisani. Yaani sio wakati tunasoma pale madrasa Tanzania tulikuwa tunaimba kaswida. Mimi nilikuwa napiga dufu ile mchanganyo. Sasa kenyewe kalikuwa kanaimba kaswida, tulikuwa kanisani tunakaachia kwenye ile sauti ya kupanda. Kanisada Adam. Leo kaimamu kakihabi. Sasa hapa katikati ni kama tumeanza kama kusinzia. Sasa tunarudi kwa kasi tena kwa nguvu kubwa. Ikisoma maulidi Tabora tunakutana wote. Ikisoma maulidi kama leo hapa Sheikh tunakutana wote. Sasa kesho kuna maulidi na walikuwa wameomba baadhi ya watoto wa madrasa hapa waende kesho kwenye maulidi ya wilaya ya Igunga. Kutokana na gharama zile za mafuta na wao hawana, wakasema tuwafanyie angalau harambee hapa tupate kama 150,000 ya mafuta kwa ajili ya kwenda pale. Tuko tayari? Tuko tayari? Wazileteni basi. Kwa hawa watoto wanaenda. Haya, Sheikh wa mkoa akatutangulia. Hii hapa mikononi 30,000. Harambee kwa ajili ya madrasa kesho watu waende maulidi ya Igunga.
Athmani ndani Athmani pesa Mtume.
Mpenzi wa mtu niliona Sheikh, nilikuwa zinapiga wakati ule mnamtunza Sheikh wa wilaya. Sisi tunaona turejeshe nguvu ya maulidi zetu. Na
Maulidi za wenyewe.
wenyewe ndio sisi. Haya, na 40,000 hapa. Kwa nini? Sijachelewa.
Wale wana haki.
Wana haki Sheikh.
Bado kesho unaweza ukaleta.
Kwa sababu safari si jioni au siku. Kwa hiyo hata kesho imamu wa msikiti hapa alifanya harambee kuchanga. Hapa mimi nashika 1 2 3 4 45 46 47 48. Twende, bado tuko mbali wazee. Akina mama kija amekukopesha, tunatakiwa tulipe deni. Si amekuja kwetu na sisi twende kwake. Ndio maana yake mtu akija kwako akakukopesha, au sio? Sasa anasema wewe usiwe kaburi. Kaburi tu ndio huwa maiti hawezi tena kutoka kule kuwatembelea. Ni kaburi tu ndio watu wanalizuru. Penyewe aliendi kuwazuru wengine. Hailipi deni. Lakini sisi wakija Waislamu wa Igunga kwenye maulidi yetu ya wilaya ya Iramba, maana yake wametukopesha, tunatakiwa tukawalipe kesho. Tuseme inshallah. Tuko tayari inshallah. Nikushukuru sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, kwa kumalizia namshukuru Sheikh Kitumbo, sio kwa maana ya kitumbo hicho. Kwa maneno, kuna mambo mawili ambayo hii hapa ninayo mimi. Tuna mambo mawili kwa kumalizia ili jambo letu likae sawa. Moja ni swala zima la viongozi kuanzia misikitini, kata, wilaya mpaka mkoa. Mamlaka zinazohusika ninaomba ziwe makini sana, kwa sababu kuna watu wenye akida tofauti sasa hivi wanachukua mipango mikakati kuingia kwenye system ya uongozi wa baraza ili watuvuruge.